Maoni yako ambayo umeyatoa pamoja na ushauri. Cha kwanza nimesikia kwamba kuna kesi iliyofunguliwa. Nitapenda nitakapofika mimi nitaifuatilia na wewe nitachukua mawasiliano yako ili ujue imefikia wapi. Aliyefungua kesi ni nani?
Mimi mwenyewe.
Ulitishiwa?
Nimetishiwa.
Haya basi, nimekuelewa. Tutaifuatilia, lakini baada ya kufungua kesi uliwahi kuja kituoni kufuatilia?
Ndiyo.
Ukaambiwaje?
Nikaambiwa bado anaendelea kutafuta yule mtuhumiwa.
Basi na mimi nakuahidi tutaifuatilia. Lakini kubwa ambalo nimekuelewa mzee, amezungumza kwamba inapotokea jambo lolote linaloashiria uvunjifu wa amani au mtu anatuhumiwa tuhuma ambazo ni kubwa, badala ya kuitisha mkutano wa hadhara ufanyike kwanza uchunguzi wa kina, na amesema washirikishwe viongozi wa kitongoji pamoja na wazee maarufu ili kulizungumzia hilo jambo na kutafuta ufumbuzi kabla ya kuja kuitisha mkutano wa hadhara. Mzee, hapo mimi nimekuelewa. Kuna mwingine aliyemuelewa mzee vizuri katika hilo? Mmemwelewa eh? Nadhani viongozi tumelipokea, na nadhani hata hili lilileta taharuki kubwa kutokana na namna haya mambo ya tuhuma zilivyojitokeza, namna lilivyochukuliwa. Nadhani alifuata utaratibu kama huo, lakini mengine yote ambayo nimeyazungumza awali naomba yabaki vile vile. Kikubwa tumehakikishiwa amani ipo hapa kwetu, tuendelee kuchapa kazi.